Praise the Lord, family. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kunikutanisha na one of my friends wenye hatujaionana, anaitwa KELVIN NYAKUNDI. Kelvin, Bwana asifiwe.
Amen. Asante.
Kelvin, nimekujua kwa kazi zako pale YouTube.
Asante sana.
Na nikasema leo hii lazima mnitembelee mkiwa na marafiki zako wa shuleni.
Wow. Yeah.
Kelvin, ulianza kuimba lini? Ningetaka kwanza ujitambulishe majina, alafu ndo tuambie ulianza kuimba lini na ni nini ilikufanya uimbe.
Yeah, kuna watu ambao wanatazama na maybe hawanijui kwa majina, naitwa Mr. KELVIN NYAKUNDI. Ya, na nimeokoka sana na mpenda Yesu Kristo. Swala la uimbaji nimeanza kuimba nikiwa nimejiunga na chuo kikuu cha Mount Kenya University 2020. Nakumbuka niliandika wimbo Disemba tarehe 4, ndipo nilipoenda studio kufanya wimbo wangu wa kwanza, na hapo ndipo safari ya mziki ilipoanza.
Huo wimbo unaitwaje? Maana kuna nyimbo mingi umefanya.
Ya, nakumbuka wimbo wa kwanza nilifanya unaitwa Unifunze Kuvumilia.
Unifunze Kuvumilia.
Exactly.
Mbona ukaimba Unifunze Kuvumilia na hukuimba kitu kingine? Maana lazima kila wimbo unapoimba lazima uwe tu kuna sababu ya kwa nini umeimba wimbo.
Act True. Yeah. Kasolo, personally mimi nimeyapitia mengi sana tangu utotoni mwangu. Kuna wakati ambapo kama familia tumekosa hata karo ya kwenda shuleni. Kuna wakati hata tumekosa mahali pa kukaa. Wakati dada hakuwa na kazi ya kufanya. Tumepitia changamoto mingi sana mpaka mimi kuja kufika chuo kikuu niliambia Mungu kweli hayajaisha machungu, lakini naomba unifunze kuvumilia katika maisha yangu.
Amen.
Nisije nikapata marafiki hapa kwa chuo kikuu wakanidanganya nikakuasi. Actually mistari kama hiyo iko kwa ile wimbo. Nikaambia Mungu anivishe mavazi ya Yusufu na ya Ayubu ya kuvumilia ili niweze kuimaliza hii safari salama.
Mm.
Yeah, exactly.
Wow, wow, great. Kuna kitu tukizungumza umeni challenge naye ukaniambia sometimes kurekodi hizi nyimbo zako haijakuwa rahisi sana.
True.
Imebidi hata saa zingine ujinyime rent. Ukasema this month I'm not going to pay my rent ndio usave uweze kurekodi.
Actually, actually, it is very true what we are discussing, and it has not been true.
Na mm, mm, mm,
It has not been easy.
mm,
One day I listened to a certain person, he said, "Were it not of the sacrifices that I took in life, I could not be where I am today."
mm, mm, mm.
So I told myself, niliambia mama wakati wa kwanza nataka kufanya wimbo wangu, hakuna support ilipeanwa. Aliniambia maliza kwanza chuo kikuu ndio ufikirie mambo na mziki.
Shule. Mm,
Lakini mi nilikuwa nahisi kuna burden ambayo Mungu amenipea kwa maisha yangu na huu ndio wakati siwezi achilia.
mm.
So I told God I'm going to take risks in my life. I'm going to sacrifice for the sake of the kingdom.
For the sake of kingdom. Mm,
So there's a time I was living in the hostel na nikaamua sitalipa hii rent ambayo nimetumiwa ya hostel. Wacha nichukue rent niende nifanye song.
mm,
Next month pia sikulipa, nikachukua hiyo rent nikaenda nikafanya song. So janitor ambaye anachunga hizo hostel alikuja akapata ninaishi hapo, kumbe sipeani pesa. Akapick nguo zangu zote, akapick kila kitu, viatu zangu zote. I remember staying 3 months with one long trouser moja tu ya black, 3 months, na sikuwa nabadilisha, sikuwa na ingine hiyo time.
mm.
Imagine hiyo pesa nilikuwa natumia kurecord song, ingine ikibaki natumia kununua lunch, supper, because I was not paying for the accommodation ya hostel.
Pole.
So hizo nguo zilienda tu namna hiyo, mpaka wa leo sijaifuatilia hizo nguo. Nilitokango wa wakati shuleni, ikabidi nienda kuishi kwa rafiki yangu nje, na ndipo nilipoanza pia safari ya kuishi nje. Pale nje nakumbuka last year, last month December, I never paid the rent of December and I decided to take, umesikiliza huo wimbo wangu wa Yuko Hapa Mungu Wangu, nikalipa video nikitumia hiyo rent.
Mm, mm,
Sometimes it is not very easy. Hadi landlord alikuja akataka kufunga nyumba yangu kwa sababu sijalipa hiyo rent.
mm.
So it is very tough and it is very difficult actually in this music ministry, but we thank God is helping us.
Sure.
Yeah.
Oh God. May the Lord bless you for kujinyima ndio umfanyie kazi.
Amen. True.
What I can have to tell you is that be encouraged.
Amen.
Despite the challenges, there is light at the end of the tunnel.
Yeah, true.
So na Imewezekanaje umesoma, umemaliza, maana umeniambia unamaliza mwaka huu ama ni mwaka ujao?
Eh, mwaka ujao.
Mwaka ujao. Wazazi wanafanya kazi ama ni kung'ang'ana kidogo nini?
Mama anang'ang'ana, anauza nyanya, anauza vitunguu. Sasa hivi alipata ka nafasi, anauza nguo nguo kidogo.
Kuna mtu ako pale anatizama, anaweza sema, "Nyakundi, nimependezwa na ministry yako," maana watu wengi pale wataenda kutizama hiyo kazi yako pale. KELVIN NYAKUNDI pale YouTube, make sure that you go subscribe and listen to his songs. Ukiona mtu ambaye amefanya niguzike mpaka nitafute kazi zake, jua ni mtu ambaye amefanya kazi nzuri. Huenda ikawa kuna mtu ako hapa anasema, "Nyakundi, kazi zako zimenifurahisha, ama ile kazi unayofanya ningetaka pia nikuwa baraka." Na huyu mtu maybe atamani kukusupport, anaweza tumia namba gani ama anaweza kukufikiaje?
Namba nitapeana tu hapa ni 07 0706 41 57 59, 070, sijui zero kwa lugha ya Kiswahili, 07060457 na 55 mwisho.
Sufuri.
Na hiyo ndio namba yangu natumia. Kama utahitaji kunisapoti popote pale, nitakuwa baraka sana.
Na pale Multimedia, nini? Mount Kenya University unafanya course gani?
Mount Kenya. Mount Kenya University nafanya Bachelor of Education Sciences. I do a degree in Education Sciences. I'm in my final year actually. Next year I'll be graduating next year December.
Congratulations.
Yeah, thank you so much.
Na tukimaliza, mimi naweza kukwambia jitie moyo, work hard, na niko sure mafans wangu wengi wataenda kusupport channel yako Nyakundi.
Yeah. Amen.
Nitapost pia link ya channel yako hapo chini ya hii video, na ningeomba mtazamaji unayetazama hii video ujue ya kwamba kumsupport kijana kama huyu kwa ministry ni kama kusupport Yesu mwenyewe, maana wanaombeba Mungu wao ndio Mungu katika hii arena.
Amen.
Huyu anabeba Mungu, tumwekee. Kuna wakati punda aliwekewa matawi ya kanyage, watu wakatoa mavazi wakamwekea punda, walimwekea sababu alimbeba Mungu. Watu kusubscribe channel yako ni kama kukuwekea nguo mzuri ukanyage, ujisikie vizuri unapombeba Mungu. Kijana ako 22 years, si ndio?
Yeah, I'm 22 years.
Miaka kidogo sana, kijana mchanga sana. Mtu kama huyu tukimtia moyo, akifika 30 atakuwa wapi? Atakuwa ameeneza injili kabisa. Na ni nini, kwa nini au kuimba dunia ulichagua kuimba gospel?
Okay, there's something we call identity. Wakati umejirealize wewe ni nani na ni nini ulitumwa kufanya kwa hii dunia. Actually, the Bible says that before actually you are formed in your mother's womb, God knew you and He had a purpose for your life and He had destined you to do something.
God knew you for your life.
So before I started singing, I asked God, God, what do you have for me that I can do? What I do today, I do it because of God, because I know where it came from. I cannot go and do other things because they are not originated from God. So I sing and I minister to God because it came actually from God. And that's why I cannot complicate myself to sing other secular things or other things. Exactly.
Nikikupa changamoto kidogo, leo hii ukapata nafasi ya kukutana na Mungu kabisa kabisa, unaweza mwambia jambo gani moja tu peke yake?
Yeah. True.
Ile jambo unaweza mwambia Mungu, hiyo ni challenge nimekuwa nikipea watu.
Yeah.
Leo hii Mungu sasa kabisa, Mungu ndio huyu kabisa, sasa huyu ni Mungu, unaweza mwambia nini? Jambo moja tu.
Najua Mungu ananifahamu vizuri sana na leo ningemkuta actually Mungu ako na mimi kila wakati, hata hapa yupo.
Yuko hata hapa, lakini for example sasa unaweza mwambia nini ukiambiwa mwambie Mungu kitu kimoja kile ambacho ungetaka kutende katika maisha?
Eh. Pengine ningesema asante kwa Mungu ama shukran kwa umbali ambao amenileta.
Amen, amen.
Na Mungu, maono yangu nayajua. Ulisema chochote kizuri ulichoanzisha ndani yangu utakamilisha.
Utakamilisha. Amen, I love that.
Naomba Mungu kikamilishe, hilo ndio ombi langu, ndio ombi langu.
Ombi lako. Amen.
Exactly.
As we wind up, ningekupa ruhusa useme usemi sasa wa kwako kabisa. Ongea na watu, ongea na mashabiki wangu kwa dakika moja.
Thank you so much, our fans, and I want to appreciate you and I want to thank you because of following us. I want to encourage that youth outside there that is feeling that life is a miserable life is very difficult, that just wake up out of your call. Remember, you cannot make it until you take risks in your life. Were it not of the risks that we took in our life, we could not be where we were. You might be there saying that you have nothing, you have no capital to start, but I'll be here telling you that I started singing my song without even recording the first song with my money.
Only supporters came to my life to support me. Provision follows vision. Unless you have a vision, you'll have people to follow you. Actually, I have met you today because I carry a vision. Were it not that I have this vision in my life, I could have not met you.
You could not.
So friends, you need people to support you. Find something you can do. God bless you. Have a blessed day and nice time.
Thank you so much.
Exactly.
To our fans, please make sure that you subscribe to his YouTube channel, KELVIN NYAKUNDI. Be a blessing to him because he has been a blessing to many. Thank you so much.
Thank you so much.